Katika kukabiliana na changamoto ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama, serikali kupitia wakala wa maji safi na usafi wa mazingira vijijini RUWASA inatarajia kutumia kiasi cha shilingi bilioni 387.7 kutekeleza miradi ya maji 1029, ambapo miradi 381 ni mipya na miradi 648 ni ya zamani, hivyo kufanya kufikia jumla ya shilingi bilioni 889.2. Yamesemwa jijini Dodoma na mtendaji mkuu wa wakala wa usambazaji wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA, mhandisi Clement Kivegalo, wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu utekelezaji wa miradi ya maji vijijini kupitia bajeti ya 2022-2023.
Katika mwaka ujao wa fedha wa 2022-2023 tumepanga kutekeleza jumla ya miradi 1029, ambapo kati ya miradi hiyo miradi 381 ni miradi mipya na miradi 648 kama nilivyoeleza awali, hii ni miradi mikubwa ambayo ujenzi wake ulianza kwenye mwaka uliopita wa fedha. Na miradi yote hii tumetengewa jumla ya shilingi bilioni 387 milioni 736 laki 591,242, na fedha zote zimeshaidhinishwa na Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na utekelezaji wa miradi hiyo tayari umeanza, na tunatarajia ndani ya mwaka huu wa fedha kiwango cha upatikanaji wa huduma ya maji kwa wananchi waishio vijijini kitaongezeka kwa asilimia zaidi ya 6, na kwa hiyo tuna matumaini makubwa kwamba ifikapo 2020-2025 uwezekano wa kufikia asilimia 85 angalau ni mkubwa sana, na tunaweza kupita kiwango hicho, kwa sababu ukweli ni kwamba hata uwezeshaji kutoka serikali wa rasilimali fedha umekuwa ni mkubwa sana katika kipindi hiki cha miaka miwili ya uongozi wa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inaelekeza kwamba ifikapo mwaka 2025 basi maeneo ya vijijini upatikanaji wa maji ufikie asilimia 85. Dhamira ya serikali ya awamu ya sita ni kufika asilimia 85 na hata kuzidi, na watakaotufikisha kwa upande wa vijijini ni RUWASA, lakini kwa upande wa mijini tunataka tufike asilimia 95. Kazi kubwa inaendelea, miradi mbalimbali inaendelea kwenye maeneo mbalimbali. Wizara ya Maji wanaupiga mwingi kweli kweli kuhakikisha maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Rais yanatimia. Wote mnafahamu katika bajeti ya mwaka huu kumekuwa na ongezeko kubwa sana la bajeti kutoka bilioni 680 zilizotolewa katika bajeti ya mwaka 2021 hadi kwenda 2022. Safari hii serikali tumeongeza bajeti kwenye sehemu hii ya maji hadi kufikia shilingi bilioni 709.
Kuhusu wananchi wanaohama kutoka Ngorongoro kwenda kijiji cha Msomera wilayani Handeni mkoani Tanga, serikali imewatoa hofu suala la upatikanaji wa maji safi na salama.
Mpaka hivi ninavyoongea ni kwamba tumeshajenga vituo vya kuchotea maji 12 na vituo vya kunyweshea mifugo viko vitatu. Nadhani vituo viwili vipo katika hatua ya kukamilisha na tayari wananchi wameshaanza kupata huduma ya maji. Kujenga mfumo mzima, tutakuwa na vituo 30 ndani ya kijiji kizima cha Msomera, na tutakuwa na vituo vya kunyweshea mifugo kwa sababu kama mnavyojua jamii kubwa inayohamia kijiji cha Msomera ni wafugaji. Kwa hiyo tutaendeleza kujenga vituo vya kunyweshea mifugo, vituo vya maji, lakini pia lipo bwawa tunalolijenga linalohifadhi maji lita milioni 490. Nalo hilo bwawa lengo lake ni hilo hilo la kuhakikisha kwamba kunakuwa na maji ya kutosha ndani ya kijiji cha Msomera, lakini pia na mifugo inakuwa na maji ya kutosha. Nachofurahi ni kwamba wananchi wengi walioingia ndani ya kijiji cha Msomera, nadhani mtasikia, mtaona kwenye video, wanakiri kwamba kwa kweli, na wanahamasisha wenzao ambao bado hawajahamia kule wahamie Msomera, kwa sababu huduma za kijamii sasa hivi nyingi zinapatikana pale. Na kuna yule kiongozi wa jamii inayohamia Msomera anasema kabisa yeye hakuwa na fursa za uwekezaji kubwa kama anavyoziona sasa hivi katika kijiji cha Msomera. Ameshaanza kulima mashamba na anasema atatumia maji ya RUWASA kufanya drip irrigation, na ameanzisha mpaka kiwanda kikubwa cha kutengeneza mikate na nini. Kwa hiyo
Benedict Msungu, Daily News Digital, Dodoma.